Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuamka salama na kukutana tena hapa. Lakini kwa niaba ya wachezaji wenzangu nadhani sote tupo vizuri. Tumeamka na afya njema. Lakini leo tunaenda kumaliza mazoezi yetu ya mwisho kuhakikisha tunakuwa na umakini. Lakini tuambie tu wananchi na mashabiki zetu tumejiandaa vizuri kuhakikisha hii finali hatuitupi na hatuipotezi na kuhakikisha tunatetea tena taji letu kwa mara nyingine tena. Nadhani hilo ni jambo la muhimu kwetu.
Wanasema wanataka kutetea taji lao na mazoezi ya mwisho leo kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali. Maswali kwa Bacca? Yes.
Bacca, wewe ni mlinzi na mlinzi hodari, unasifiwa sana na unacheza uzuri, lakini mara nyingi nakucheza Azam na Yanga tumeona mchezaji mmoja anayempa tabu ambaye ni nyota mkali kwa wenu Gayata. So wapi anakuoteni na mmejiandaa vipi kumkabili?
Nadhani hizo ni nyakati ambazo labda zilipita, na kipindi panatokea matukio, kwa bahati nilikuwa bado sijawa mmoja ambaye nilikuwa napata nafasi, lakini kwa uono wangu na wakati nilipokuwa namshuhudia, wakati nipo bench, nilikuwa namuona mikimbio yake, na ni mtu ambaye alikuwa anakimbia sana kwenye space na ni mtu ambaye alikuwa hakati tamaa. Kwa hiyo nadhani tumeweza kudhibiti hizo nyufa na kuwa na umakini na yeye, nadhani kwa timu nzima kwa ujumla.
Swali lingine?
Hii ni fursa kwenu kumaliza msimu na taji jingine la FA. Lakini mnakutana na moja ya timu ambayo imekuwa na upinzani mkubwa. Kwanza Azam FC ni mpinzani wa aina gani kwa namna ambavyo unawaona? Lakini pili, Feisal ametoka kuzungumza hapa, yuko nyumbani, anajisikia raha fainali kuletwa nyumbani. Utuambie na wewe kuwa nyumbani pia kwako inakupa nguvu kiasi gani, na wewe pamoja na wenzio ambao mmetokea Zanzibar, mnawaambia nini wachezaji wenzenu?
Nadhani Azam ni timu ambayo ipo vizuri, ipo na wachezaji ambao wana experience, wana uzoefu na wamekuwa wanatujua kwa sababu wachache wengine wameshawahi kuwa pamoja, nadhani wanajua falsafa zetu, lakini kwa ukubwa wetu na umoja wetu pamoja na kujitoa, nadhani tutaenda kuwa bora, tutakuwa bora zaidi ya jana, sema hivyo. Lakini kuhusiana na swala la Fei kuongelea ipo nyumbani, nadhani hata mimi najisikia furaha kwa nyumbani na mchezo huu kucheza katika ardhi ambayo nimezoea, katika kiwanja ambacho nimekulia, najisikia furaha kuambatana na andamizi wenzangu. Nadhani tutakuwa bora kuhakikisha hichi tulichokifuata tunakamilisha.
Coach Gamondi, welcome. Tomorrow is the final match, CRDB Bank Federation Cup. Before the final, 5 matches, 16 goals scored, and conceded only 1 goal. What is your opinion toward the final match against Azam FC tomorrow?
Asante sana. Good morning, everybody. As you say, it's the last game of the season. I think for Yanga was a brilliant season in all aspects, in NBC Premier League and CRDB Cup and even in Champions League. The record in the cup was impressive, but for Azam as well, very impressive. And in my opinion, tomorrow will be a great game because, I repeat, in my opinion, there are playing the two best teams in Tanzania who display a nice kind of football, very offensive, very tactically, and for that I think the choice of this place and Zanzibar was magnificent because the pitch is very nice, the stadium is beautiful, the people here from Zanzibar, they deserve to be witness a great game like that.
Na huyu ni kocha wa Young Africans kuelekea katika mchezo.
Yes, always I say the cup is a special game, and final cup is very special game. The style will not change. Eh? The style is always there, but football is a game of mistake. The team who do less mistake for sure will be the winner. And in this type of game, you are not allowed to make any mistake.
One mistake can punish you, and because we have 90 minutes or maximum 120 minutes to win the game. It's a knockout, and we need to take very, very cautious aspect, especially in defensively, and attacking is very, very clinical when you have one opportunity to score the goal. For sure, it's more psychological, the approach from a game like that, and the team who will be ready to be very, very clever and very well prepared in the psychology aspect, I don't have doubt will be the winner.
Swali lingine?
In football, there are no revenge. In football, give always opportunity to play again with this opponent. We lose this game because we did a lot of mistakes. And of course, Azam was more determined than us. We analyze, but we don't get that as a revenge. We get that as a challenge, and to correct all these mistakes, even change the attitude, they change a little bit the game approach, and it's for us. It's not again us. It's for us. It's for our fans, and we want to win the cup. The past is past. We won one game and we lost one game with Azam. I think this is the real game to say, to play, but for me and for the players, for everybody, is to win the game. It's not revenge. For me, when you have this feeling, the revenge, it's bad for your thing, your emotional. You mustn't be emotional in this type of the games. You need to be clever, very, very good in tactical discipline, and determined to win the game. It's a good question. For me, today is the biggest challenge at local level in the league. Because as I say now to your colleague, for me, Azam and Yanga was the best team to play football in this country in this season. I don't disrespect the other team, but what I analyze as a coach, not as a fan or follow my emotions. And it's a cup, it's very important, and we won one game each in the league, and tomorrow will be for me very nice, very great. I'm feeling very, very happy to have this opportunity to play this final again Azam, and I repeat in this pitch and this stadium. But as you ask me, I think for now is the biggest challenge at local level we can face tomorrow.